Brother Boni inaweza kuwa vizuri. Mimi ni mhubiri wa habari njema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia wimbo mmoja nikujia, lakini ndaisema kwa maneno, kuna kitu natafuta. Dada Dorcas, sikie maneno ya nyimbo utafute, ni mzuri sana. Najua waimbaji wanaijua. Kuna wimbo mmoja nanikujia, huwa nasikianga sana nyimbo za Marekani, inasema hivi: Mighty God, I worship you. Only one. Unajua? Mighty God, only one, I bless your name. Akatoa for you are God by yourself. For you are God by yourself. Hapo tu. Wewe ni Mungu kivyako. For you are God by yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza, acha nikugusie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kamwe hawezi badilika. Bwana hajawahi badilika. Kamwe hatabadilika, kwa maana yeye ni yake. Ukuje kanisani, usikuje kanisani, yeye atabaki jinsi alivyo. Umwabudu, usimwabudu, yeye atabaki jinsi ulivyo. Unajua kambi hii, aka tu nitoke nirudie kwa somo. Kuna watu wanaingia makanisani kwa sababu wanasema we want to be resettled. Tunataka tena ngambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hitaji uingie kanisani je kwenda ngambo. Usiingie, uingie, yeye atabaki vile vile. Shangilia, shangilia, shangilia.
Kweli.
Nina ujumbe mfupi kwa dakika chache, kwa maana tutaomba mahali hapa. Mungu anibariki. Dakika tu chache, fupisha maneno. Tusome Methali 20:9 na George fungua Zaburi 24:3-4. Proverb 29, Methali 20:9 inasemaje?
Mithali 20:9 yake.
Aha.
Biblia inasema hivi:
Kuna swali hapo Bible natuuliza.
nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu,
Aha. Ni nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu?
nimetakasika dhambi yangu?
Amen. Kuna swali Biblia inatuuliza. Nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu, nimesamehewa dhambi zangu? Hiyo ni swali la kuachia. Twende.
Zaburi ngapi?
Zaburi 24:3-4, Biblia inasemaje?
24:3 tunasoma.
Aha, pole pole.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayesimama
Oh my God. Ni nani atakayesimama
katika patakatifu pake?
katika patakatifu pake? Bible inasemaje?
Mtu aliye na mkono safi
Mtu aliye na mikono safi.
na moyo mweupe.
Sawa, ishie hapa.
Amen.
Amen.
Nachukua tu moyo mweupe. Mtu aliye na moyo mweupe ndiye anastahili kusimama na kupanda patakatifu pa Bwana. Sema amen. Asubuhi ya leo nakuletea, tuko na somo ambayo nasema tumrudilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mkutano. Chini ya hiyo somo nakuletea moyo wa mwanadamu. Sema tu moyo wa mwanadamu.
Mungu mwanadamu.
Moyo wa mwanadamu. Biblia inasema ni nani anaweza kusema moyoni mwake ya kwamba amesafishwa ama amesamehewa dhambi? Ni swali ambalo Biblia yatuuliza sote. Tukija kwenye kitabu cha Zaburi, Bible nasema ni mtu mwenye moyo safi. Sitakawia, naenda haraka. Bible nasema kwamba heri wenye moyo safi, kwa maana watafanyaje?
Watamuona Mungu.
Kwa maana watamuona Mungu. Heri ambao wana moyo mzuri, hawa ndio watamuona Mungu. Bien-aimé, brethren, bila moyo safi hakuna kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twaweza kujidanganya, twaweza sema sisi ni wana wa Mungu, twaweza sema sisi twatumikia Mungu, bali pasipo moyo mweupe Bwana tujui.
Amen.
Kwa maana moyo wa mwanadamu inajaa virus, kwa maana moyo wa mwanadamu inajaa chuki, kwa maana moyo wa mwanadamu inajaa mabaya. Bali Bwana anasema heri mwenye moyo safi, hapana moyo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hapana moyo mbaya, hapana moyo wa chuki, hapana moyo wa usutwa, hapana moyo wa ushangingi, bali Biblia inasema heri wenye moyo safi, wale ndio watamwona Bwana.
Amen.
Utabiri aje, uombe maiti ifufuke, kama hauna moyo safi. Unajijenga peke yako, unajijazia, unaongeza sufuri juu ya sufuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali asubuhi ya leo, bali mchana wa leo, ujumbe unakuja juu yako na mimi ya kwamba tutengeneze mioyo yetu ili kwamba tupate kumrudilia Mungu. Tutengeneze moyo wetu, ni Bwana anaweza kutusafisha. Tutengeneze mioyo yetu, ni Bwana anaweza kufanya tuwaze pamoja. Tutengeneze moyo wetu, kwa maana huyu Bwana ndiye ambaye anasafisha, kwa maana huyu Bwana ndiye ambaye anasamehe, kwa maana huyu Bwana ndiye ambaye anatengeneza njia, kwa maana huyu Bwana sema
Hallelujah.
Ambia jirani yako, who are you? Wewe ni nani? Nakata naona ndaenda mingi. Nakata ndaenda mingi. Acha niruke tena hapa. Bible nasema kwa ufupi, si kile kinaingia mwa mwanadamu ndio kinatia mwanadamu unajisi, bali ni kile kitokacho wapi? Kwa kinywa ndio kinatia mwanadamu najisi. Yesu akaendelea akasema, chote ambacho kinatoka kinywani chatoka moyoni. Kwa maana moyoni kunatoka uzinzi, kwa maana moyoni kunatoka usharati, kwa maana moyoni kunatoka uwizi, kwa maana moyoni kunatoka uchawi, kwa maana moyoni kunatoka kila kitu kibaya. Bali Kristo akasema, chochote kinatoka moyoni ndicho kinatia mwanadamu najisi.
Ndio.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Piga sadaka ya makofi, sadaka ya makofi. Shangilia, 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 shangilia.
Yes. Hallelujah.
Unajua mwanadamu, sitaenda huko. Mwanadamu huwa chochote ambacho mwanadamu anafanya anakihifadhi moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Kristo anasema atakayeokoka ni yule ambaye amesafishwa moyoni, ni yule ambaye amesafisha moyo mwili wake, na ni yule ambaye amesafisha nafsi yake. Huyu ndiye ataokoka. Hauokoki kwa sababu wafanyi uasherati, hauokoki kwa sababu hauibaki. Unaokoka kwa sababu hata moyo wako unasafishwa, matendo mabaya yanatoka, wizi unatoka, usuto unatoka, ukahaba unatoka, matendo mabaya yanatoka. Biblia inasema ya kwamba mema inashibisha nafsi iliyo njaa, na nafsi nayo huwa inatenda mabaya. Hii nafsi lazima itakaswe. Ikitakaswa sote twaokoka. Sema amen ni pale.
Amen.
Mwanielewa jameni?
Sana.
Sisi watu wa Kosi twasema mwanielewa jameni. Watu watajiuliza huyu mtu wa Kakuma amekuwaje mtu wa Kosi?
Nimejisema mimi ni mtu wa posti jameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punga mkono wako ni watu pamoja. Punga mkono wako pamoja. Punga mkono wako kwa jina la Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno mbili nataka tuongee. Ni maneno mengi. Kwani sema tunataka tuombe afu ni connect na ujumbe wetu ambao tuko nayo. Kuna mambo ambayo inachukiza moyo, ni mambo mengi lakini nataka tuongee mbili. Neno la kwanza ni wivu. Ambia jirani yako wivu.
Wivu.
Moyo ina hali nyingi sana. Ili mtu atende inatokanga moyoni. Kitu cha kwanza wivu. Wivu manake nini? Wivu ni hatua ambayo mtu anaanza kukasirika kwa ajili ya mazuri ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Tutatarisha Yakobo 3:16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu. Kuna watu wanakuwa wanahubiri wivu tu. Hata mimi wivu na chuki ilikuwa nichanganya. Ikabidi nitafute mambo vizuri. Wivu ni wakati mtu anaanza hisi hasira kwa sababu ya nafasi ya mwingine, kwa sababu ya mtu anavaa vizuri, kwa sababu mtu ana drive gari, kwa sababu mtu amepata kazi nzuri. Kuna kuja hali ambayo inaingia ndani ya mtu, na hiyo tunaita wivu. Na wivu ikiingia, yaonesha kwamba moyo wa mwanadamu imeoza. Bwana anasema ya kwamba toka kwenye wivu, rudilia Mungu na yeye atakusafisha. Mchana wa leo rudilia. Yakobo 3:16 Biblia inasema, twende twende twende.
Maana hapo palipo wivu,
Pole pole. Maana hapo palipo wivu na ugomvi,
ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mahali hapo pana wivu na ugomvi, hapo ndipo kuna machafuko. Tukikaribisha wivu, shetani ataleta maovu, shetani ataleta kupigana, shetani ataleta wewe kutoona wengine kama wewe, kwa sababu tumekaribisha wivu. From now on, tunakataa hewa ya wivu ndani yetu katika jina la Yesu. Tunakataa hewa ya wivu ndani mwetu katika jina la Yesu. Hewa ya wivu ishindwe katika jina la Yesu. Sema I rebuke. Sema I rebuke. Sema I dismantle. Sema nakatakata. Sema nakemea. Sema nakemea.
Nakemea.
Sema nakemea.
Kemea.
Hali ya wivu. Hali ya wivu.
Haleluya.
Hali ya wivu.
Haleluya.
Hali ya wivu ishindwe katika jina la Yesu.
Kweli kabisa.
Amen.
Waona tu mtu Mungu kamjalia huyu jamaa anapendeza kila wakati, wenda ana kazi nzuri, lakini unapata wengine wanaketi kumsemea ati huyo naye anavanga vitu vya bei kali. Ni vyako. Sikawivu kale, sikawivu kale, sikawivu kale. Acha nipatie ufunuo. Wakati mwenzie akibarikiwa, ambia tu my brother, umebarikiwa. Na ukienda nani useme Mungu nibariki kama ndugu Rome. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa kwa Facebook nikaona kijana mmoja amefanyikiwa, alikuwa mkimbizi hapa. Sasa yuko upande wa Uasin Gishu, Eldoret. Ameanza tembeza gari. Nikaona mtu mwingine ana comment kwa comment section yake ati sunibariki, unakula peke yako. Huyo ndugu alimwambia na wewe subira kati yako Mungu atakubariki. Nikajengeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanaona mwenzao ni andi. Mwana kumbe kuna kwa wanaume ni waje waboga. Inakuwa sababu ya mkutano huko nje. Kama wewe Mungu alikuumba na sura yako, subaki hivyo. Wangapi wanaona huyu jamaa anaitwa Golaya Gen Z huko Nairobi kisi ameomoka? Kwenda tu kwa maandamano jamaa ameomoka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wivu na wewe Mungu anaweza kutendea. Wacha wivu na wewe Mungu anaweza kubariki. Acha wivu na wewe Mungu anaweza kufungua milango katika jina la Yesu. Wengine wivu inakuja kwa sababu mtu mwingine ana pesa ama mtu mwingine watoto wanaku. Unajua Afrika, tuambiane ukweli, vitu kama na hivi Afrika nzima viko, sijui kwa Waarabu kama viko aje, Ulaya tu ndio viko hivi. Kuna familia zingine, majirani wengine, watoto wako wakila vizuri inakuwa sababu ya kutendea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mitego ya wivu tutaikandamiza katika jina la Yesu. Kila mitego ya wivu tutaikandamiza katika jina la Yesu. Kila mitego ya wivu tutaikandamiza katika jina la Yesu. Tunaenda pointi ya pili. Nitamalizia hapa niingie kwa somo yetu ya mkutano. Chuki. Sema chuki. Chuki ni hali kali ya kutothamini mwenzako ama ya kutopenda mwenzako. Na hii chuki wa ibilisi anatumia sana. Kwa maana nyuma ya chuki kunakuwa kuua. Nyuma ya chuki kunakuwa roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona chuki ikiingia kwa familia, hata ndugu kwa ndugu wanauana, bibi na bwana wanauana, mtu anakataa nduguye. Makanisani waimbaji wanatiliana sumu, makanisani watu wanapigana kwa sababu ya chuki. Ninasema Bwana toa roho ya chuki kwa jina la Yesu. Bwana toa roho ya chuki katika jina la Yesu. Bwana toa roho ya chuki katika jina la Yesu. Waimbaji, Bwana toa roho ya chuki katika jina la Yesu. Wazee, Bwana toa roho ya chuki katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Bila roho ya chuki.
Bible yangu inaniambia kwamba kulikuwa ndugu wawili. Angalia si chuki inafanyaka, kulikuwa ndugu wawili. Hawa ndugu walikuwa wanapendana. Umoja, watumishi wataniambia ni wanani, wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Siwajui majina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema umoja alikuwa anachunga kondoo na mwingine alikuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wandugu wawili, Biblia inasema ilikuwa desturi ya wao kutoa sadaka mbele za Bwana. Na wakati ilifika kutoa sadaka, huyo ambaye anachunga kondoo, Biblia inasema akatoa sadaka nono nono mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine akatoa sadaka ya mazao ya shamba zake. Ni nani nani huyu? Amen waimbaji. Mwanzo 4. Bwana Yesu asifiwe. Abeli akatoa nyama nono nono. Sema nono nono. Sio lo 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 lo. No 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 no. Kumbe acha nigusie hapa. Kumbe kuna wengine wanaweza kuwa na chuki kama unasikia unatoa sadaka 1000. Mungu aupandishe level. Amen. Amen. Kuna kanisa mwa Nairobi, mchungaji alikuwa tu anafanya hivi. Anataka kila mtu akitoa sadaka aoneshe pesa. Ukitoa sadaka unaonyesha tu pesa hivi, unakuya nayo. Unakuya nayo. Unakuya nayo. Unakuya. Kumbe kuna wengine wao wanahisi wivu. Wanasema yule ndio anajionaka, yule ndio anajisikiaka. Kama hauna hauna. Acha mwenzako akamtafute Bwana. Acha mwenzako akamwabudu Bwana. Acha mwenzako akamsogelee Bwana. Wewe subiri wakati wako. Biblia inasema Kaini akasikia roho mbaya, akahuzunika moyoni kuona Mungu anakubali sadaka ya nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Acha nipande mahali. Bwana kaambia Kaini, ninaona dhambi inaingia malangoni pako, isingekuwa heri kupate. Oh my God, oh my God. Kumbe kuna watu hata wanapata ufunuo wa Mungu, lakini wanaendelea tu kufanya maovu. Kuna watu ambao Mungu anawatendea lakini hawaachi chuki. Kuna watu Mungu anawafungulia lakini hawaachi roho mbaya. Kuna watu Mungu anawatendea, lakini hawaachi umbea.
Amen. Ndio.
Kuna watu Mungu anaonekania, lakini hawaachi ushangingi.
Ndio. Kweli.
Mungu mwenyewe anaambia Kaini, neema gani usikie Mungu? God himself said to Cain. Mungu mwenyewe akasema kwa Kaini. Lakini Kaini kwa sababu chuki ilimwingia, Biblia inasema akaenda akaua ndugu yake. Kabla kutenda mabaya, chuki yaingia. Kabla kusema mwenzako mbaya, chuki yaingia. Acheni matendo ya chuki. Bible inasema kidogo tu, kulikuwa baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Yule mdogo akaingiwa na roho ya tamaa. Biblia inasema aliingiwa na roho ya tamaa, lakini huko mbele itakwambia amepoteza pesa yake na washarati. Ni kumaanisha ndani yake kuliingia roho ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuliingia roho ya tamaa, yawezekana ameona wadada wazuri ngambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kambi hii kuna watu hapa kwa kambi wanajifanya wa Kristo, lakini wakienda dauni wao si wa Kristo, wakienda Uganda si wa Kristo, bali Mkristo anabaki hai popote alipo. Nikiwa Mombasa mimi ni Mkristo, nikiwa Lodwar mimi ni Mkristo, nikiwa Kitale mimi ni Mkristo, nikiwa Eldoret mimi ni Mkristo, nikiwa Kilifi mimi ni Mkristo. Ukristo wako si tu Kakuma, Ukristo wako si tu Bungoma. Popote ulipo lazima Ukristo wako uonekane.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kuna wengine ni Wakristo kwa sababu mchungaji anawaona. Nani alikwambia hata mchungaji anatafuta naye yake? Nani anatafuta ufalme wa mbinguni? Unaogopa mchungaji? Mimi huwa napenda watu ambao wanafanya vitu vyao kwa wazi kuliko wale ambao wanaficha. Wale wanaficha ndio wabaya.
Ndio.
Wale wanaficha ndio wachawi. Wale wanaficha ndio wana roho mbaya. Anajifanya anapiga pendo. Kumbe sijafika pale, hata watu waache. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana akaingiwa na roho chafu, akapenda badada, wadada, vijana wadada. Ukipenda wadada, mwisho wa wadada watakufa, utakuwa kaka wa wadada.
Ndio.
Ukipenda kina mama, mwisho utakuwa baba wa mama.
Oh, mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama ulio katika nyumba yako, rizika na nyumba yako. Dada hujaoleka, subiri wakati wa Mungu. Mungu atakuletea aliye wako. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ya kwamba baba yake mdogo ndio ameomba, lakini baba akawagawia wote wawili. Kwa mfano kama Biblia inasema alagawia wote wawili, si ndio? Huyu mmoja akaenda nchi ya mbali, mwingine pesa yake akainvest ndani ya nyumba. Sitaenda sana hapo, naruka. Bible nasema hiyo pesa yake akatumia kwa njia ya washarati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unafanyikiwa, kuna wakati unaomoka, Bwana anakuwezesha, lakini wewe mambo ambayo unafanya unayaribu na mambo ya dunia. Kristo anasema mchana wa leo, rudi mahali uliko. Haijalishi ni yapi umefanya, haijalishi ni matope gani umeshika, haijalishi ni mimba ngapi umetoa, haijalishi ni maneno mangapi umenena, bali Bwana anasema ya kwamba nirudilie, nirudilie mwanangu, nirudilie, nirudilie mtoto wangu. Mulango wazi, mulango wazi, mulango wazi, mulango wazi. Nakuita mwanangu, acha uchawi, acha urozi, acha ufumu, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana.
Yako.
Bible inasema kule ambapo huyo ndugu alikuwa kuliingiwa na njaa, huyu jamaa akamaliza pesa yake. Unajua sana sisi wa Afrika, kulikuwa statistiki inasema asilimia kubwa ya Waafrika ambao walikuwa Wakristo hapa Afrika, wakienda Ulayani huwa wanaacha kanisa.
Kwa sababu maombi yetu hapa Afrika ilikuwa Mungu nipatie gari, Mungu nipatie nini. Kule Ulaya kutembeza gari ni kama salamu, sisi tunasalimiana hapa Kakuma kambi. Ndugu Romeni ache. Sister Lea, habari yako? Kambini hapa. Unapita Ethiopia unashangaa kama kwa mtu wa masolo wa maneno. Unafaa saa mbili kwa barabarani. Bwana masolo ya poto. Unaye masolo? Mambo ya Ulaya kambini. Wamesema. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengine lazima Bwana alete shida ndio tumrudilie. Kuna watu walikuwa wanaingia hapa maombi. Sijui kama mchungaji aliremarki, wakati Mungu aliwapatia biashara, wakati Mungu aliwapatia kazi, hawakujangi tena. That's our nature, we black people. Hiyo ndio asilia yetu kama weusi. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau madhabahu ambao walikuwa wakikuombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ya mrudisha mtu, matatizo ya mrudisha mtu, magonjwa ya mrudisha mtu, ukame ya mrudisha mtu.
Amen.
Huyu mtu akasema, Bible anasema akapatana na mwenyeji wa mji huo. Huyu mwenyeji akampatia kazi ya kuanza lisha nguruwe maganda. Bible inaendelea kusema na huyu mtu akupata hata yeyote ambaye atampatia kitu. Akaanza kula na nguruwe maganda kwa kujificha. Mwisho akasema moyoni mwangu, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusazika. My God. Sema moyoni mwako, ni watumishi wangapi? Ni watu wangapi Bwana anawafisha, Bwana anawapatia kazi, Bwana anawapatia uso. Ya. Mungu aliniambia niseme hivi. Ndani ya Mungu ni mambo ambayo iko permanent na inarithisha. Ndani ya dunia ni mambo ambayo temporary na irithishi.
Yes.
Unaweza kuwa na kazi ya 100,000 lakini haikurithishi. Lakini uko na kazi ya 40,000 anarizika na Mungu anampatia hali njema. Ukipita watu wanakuita milionea, ukipita watu wanasema amebarikiwa. Yaliyo ya Mungu ni ya milele, yaliyo ya Mungu ni ya kuridhisha. Toka mahali ulipo, toka mahali ulipo, toka mahali alipo, njoo kwa Bwana, njoo kwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Unajua kuna mahali nimeendaka wakaniambia sasa niko na miaka 25. Nafahamu mko na miaka 25. Waimbaji na nyinyi mnataka kusikia kila kitu. Nasema kuna mahali nimeendanga watu wakasema ati I'm 25. Niko na naishi miaka 25. Nina mdogo wangu hapa amekuwa mnono. Watu wanasema ati yule ndio mkubwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anaweza fanya uko mdogo na kumbe unakaza miaka. Ni Yesu anatengeneza kauso. Ni Yesu anatiaka mafreshe. Ni Yesu anatengenezaka. Ukitembea wanasema kwa kweli yule. Sema ehe. Sema aha.
Yes.
Rudia kwa Mungu ndugu mpendwa.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba wakati mwana amefika kwa babake akamwambia, nimekukosea mbele za mbingu na mbele zako. Kumbe ukifanya makosa unakosea mbele za mbingu, na ukikosa mbele za mbingu maombi yako yapi yatajibika? Kwa maana lazima Mungu achilie mbingu ifunguke juu ya maisha yetu. Ukikosea Mungu, maombi yapi yatajibika? Bwana Yesu asifiwe. Nina ufunuo kidogo tofauti. Biblia inasema ya kwamba baba yake akaita wafanyakazi akawaambia, mumuvike vazi iliyo bora. Unajua huyu mwana mpotevu alikuwa katika uovu. Hii vazi maana yake nini? Unajua maanisha uovu. Vazi inaweza maanisha Utakaso hapa inamaanisha utakaso. Ametoka kutenda maovu. Acha nikupatie Zakaria 3, mtasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema kuhani wa Mungu Joshua alikuwa akivaa koti, akitembea nafikiri ametembea na Bwana, bali karibu yake kulikuwa shetani. Shetani akidai ile vazi, na Bwana katuma malaika amuletee ujumbe. Kuna ujumbe haitafika ndani yako, kuna unabii utafika ndani yako, kuna baraka itafika ndani yako, ikiwa kwamba uyajuvuna vazi, ikiwa kwamba uyaacha uovu, ikiwa kwamba uyaacha mabaya. Bible nasema ya kwamba malaika yanayekuwa anasumbuka na shetani yuko karibu yake. Malaika anashindwa, ndamwambia neno gani huyu mtume wa Mungu? Mungu akaambia malaika, mwambie avue vazi, kwa maana ni vazi ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akavua vazi na Mungu akamvalisha tena vazi nyingine ya samani. Bwana Yesu asifiwe. Kuvua vazi ni kuacha maovu. Kuvua vazi ni kuacha mabaya. Kuvua vazi ni kuacha njia chafu. Kuvua vazi ni kuacha mawazo mabaya. Wakati mwana mpotevu alikuja, baba yake akamvalisha vazi ya utakaso. Kitu cha kwanza ukirudilia Mungu, Mungu anataka utubu ili kwamba kutakase. Hallelujah. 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 No matter what you need, no matter what you touch, haijalishi chochote umegusa, haijalishi chochote umefanya, bali Bwana anakuita njoo mwanangu, njoo kwa Yesu Bwana mabwana, njoo kwa Yesu Bwana mabwana, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. No matter what they say to you, no matter what, haijalishi yote wamesema, njoo kwa Yesu. Yesu anahitaji akuvalishe vazi ambayo ni vazi ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Katika wanawake ama watoto wa Mungu wote wanavaa vazi ambayo ni nyeupe, na hiyo inaashiria kwamba usafi ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, ili kwamba ukaribishe mbele za Bwana, lazima utubu, lazima urejee, unene makosa yako, na Bwana kuvalishe vazi ya utakaso.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nimevua vazi ya giza. Sema nimevua vazi ya giza. Nimevua vazi ya giza. Nimevua vazi ya magiza. Nimevua vazi ya chuki. Nimevua vazi ya wivu kwa jina la Yesu. Kitu ya pili, Bible nasema, unajua katika ufalme kawaida kulikuwa mavazi ya upekee na vitu vya upekee. Aliomba avalishiwe pete, kumaanisha atambulishwe na wanaye ambao wako ndani ya kasi. Bwana Yesu asifiwe. Pete hapa inamaanisha kukubaliwa, ilikuwa umoja ndani ya miongoni ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudilia Mungu, Mungu anahitaji ukubaliwe na wanaye. Ndiposa watumishi, kuna maombi wanakupatia kurudia, ili Bwana akurudie, ili Bwana akuonekanie. Kitu cha tatu, akamuvika viatu miguuni. Roho yangu inaniambia hiyo viatu miguuni ilimaanisha the spirit of endurance, roho ya kustahimili magumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chengine Bwana anafanya, anakuwezesha nguvu, anakuwezesha uwezo, ili kwamba usirudi tena kule ambapo umekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, rudilia Mungu. Yesu anakupenda mchana wa leo. Yesu anakuhitaji mchana wa leo. Yesu anakuhitaji. Yeye ni muamuzi mkuu. Haijalishi ulimwengu unasema nini juu yako, haijalishi wanasema nini yako, yeye ni muamuzi mkuu ambaye anahitaji amue leo juu ya maisha yako, ambaye anahitaji aseme na wewe juu ya maisha Verse ya mwisho inanikujia. Utasoma nyumbani. Matthew 23, 27, 28. Mathayo 23, Biblia iko inaongea juu ya waandishi na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaambia mwandishi na Mafarisayo, ole kwenu nyinyi waandishi na Mafarisayo. Mahali kuna ole kuna hatari. Mahali kuna ole kuna uangamizi. Mahali kuna ole kuna kurudia nyuma. Ole waandishi na Mafarisayo, maana mwafanana kama makaburi iliyopakwa chokaa kwa nje. Unafiki na uasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu pekee anaosha moyo wa mwanadamu. Nabii hawezi osha moyo wa mwanadamu. Pastor hawezi osha moyo wa mwanadamu. Mwinjilisti hawezi osha moyo wa mwanadamu. Bali ni Yesu pekee. Ni huyu mwanaume wa Galilaya, the man of Galilee, ni yeye anasafisha moyo wa mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba ni nani awezaye kusema ya kwamba nimesafishwa moyo wangu? Ni mtu ambaye ana moyo safi. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Waimbaji, naomba mkwetu hapa mtuimbie nyimbo, tuna maombezi dakika. Wainjilisti ambao wametumika kwa mkutano, nitaomba tutumike nao asubuhi ya leo. Oh my God. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Yes.
Let us stand by our feet. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Patia microphone wainjilisti. Patia microphone wainjilisti, patia microphone wainjilisti. Sina muda, sina muda kwa maana leo kuna ibada ya pili. Sina muda, sina muda, sina muda.
Unaweza Bwana, unaweza tena, unaweza Bwana,
Enda kukataa kila roho mbaya.
unaweza,
Enda kataa kila roho chafu.
unaweza.
Enda kataa kila roho mbaya juu ya familia yako, juu yako. Karibu kwa maombi, begin to pray, begin to pray. Anza kuomba, anza kuomba. Kata roho chafu, kata roho chafu, kata roho chafu. Begin to pray, begin to pray, begin to pray.